Karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Leo ni Friday, siku kama kawaida. Unajua tuko tunafanya, tumekuwa busy busy ka shughuli hivi hivi ya maisha kawaida. Kama mimi kawaida, shughuli yangu kawaida, vitu vitu tu ya kawaida ya maisha, watoto, hivyo nyumba, vitu zingine, tu business kidogo kidogo, tu biashara. Hivyo hivyo tu, lakini kando na hiyo, saa hii sasa nachemsha lunch, tukule lunch. Leo tuko nakula lunch. Jimmy usifanye hivyo. Ona, you almost to fall down. Sasa mimi niko, Baba Jimmy saa hii ako kwa kazi yake pia. Tunataka kula lunch. Nimekuwa nafanya shughuli kama leo muona nyumba, nimemaliza clean madirisha. Naona hata saa hii curtain ziko juu kila mahali. Saa hii ni safi, saa hii ni safi. Kando na hiyo, nafikiri tuko sawa. Shughuli tu hivyo. Mimi hata sijui niseme nini, but nimetaka kuonyesha watu wanapenda content, wanapenda kutuona tukimiss. Sasa mimi nimekuwa saa hii ukiona kitu tu mess saa hii yenye sipendi venye inakaa ni veranda, napenda ikae safi na leo ni chafu, lakini tuko tunaongeza room ingine, tumeongeza room ingine huko. Naweza waonyesha video tu. Sasa tumebeba vitu yenye ilikuwa huko hiyo side tumeweka hapa. Sasa hii shughuli inaendelea. Leo unajua napenda usafi kufanya Saturday nini, lakini nafurahi juu leo Friday nafanya, alafu Saturday nalala hadi late.
Can I see the dog? Can I see the dog?
But usiingie inside, unaweza simama tu kwa hiyo carpet.
Can I just look at this?
Mhm.
I looked at it.
Sasa sisi tuna bado ina microwave. Sasa tuko tuna microwave, ni macaroni sauce. Kujeni leo tunaenda kukula na nyinyi. Kule na nyinyi. Niko na wacha niwatembeze tembeze saa hii nikiwachangamsha kidogo kabla time ya lunch haijafika. Niko naonyesha saa hii tuko deki yangu nimewambia ni chafu. Nimewambia nafurahi saa hii kuclean nyumba. Huwa na clean sana juu watoto wanakuanga na shule Monday to Friday. Sasa Saturday inakuanga nayo tunasaidiana kuclean kazi. Lakini nimefurahi saa hii nafanya Friday.
Done.
Saa hii nafanya Friday juu tuko na tunakuanga na mkutano fulani jioni ya vijana, alafu sasa inabidi ni clean Friday. Saturday sasa naweza chuna usingizi mpaka saa 3. Unajua Saturday ni siku ya kupumzika. Saturday hakuna shughuli utaamka ho, mara watoto inafaa wafanye shule, mara sijui inafaa nini, mara sijui nini.
Those are Pikachu.
Saturday unalala, ni siku ya kuchuna usingizi.
Oh yeah, that's the one that got lost, remember?
Tu unaona most watu wenye wanaenda kazi Monday to Friday wanapumzikanga Saturday.
It got.
Unapata mtu anaamka hata saa 6 ya mchana.
No, it's not lost.
Wengine wanaamka saa 3 ya mchana.
It's not lost. It's just beating.
Sasa nikifanya saa hii nifanye. Sijafanya mingi leo ni kiasi kiasi tu.
Because there's a talking deck Yeah.
Lakini najaribu kufanya Friday sana. Madirisha nitaka kupanguza lakini sijamaliza yote. Sasa sikuwaonyesha nikifanya. Kwanza kuna siku inafaa nipange. Unajua hii nyumba ni kubwa. Sasa kupanga kufanya naona vile mkono wangu inakaa.
That looks like a fishing.
Nikitumia humo mkono wangu inaparara sijui kwa nini.
Yeah, it does.
Ngozi.
All right.
Sasa hii ni chafu. Sasa unajua nyumba kuna siku ile utatengeneza tu, utatengeneza kawaida tu kwa kawaida kufagia kidogo, lakini kuna siku ile unasema sasa unataka kuosha kila kitu.
All right. All right, that's all right.
Madirisha kama uoshangi kila siku, kuna unasema hii wiki acha nitenge ikuwe wiki ya kuosha madirisha, kuna ya milango hivyo.
No one is gonna see that blue light. Because it can't be that blue light. Because the
Sasa leo watoto wamekuwa wanaosha milango, mimi na nini.
ocean doesn't have light underwater.
Wacha kama bado lunch inachemuka, wacha mimi niwaonyeshe.
It doesn't have blue light.
Sasa kama saa hii hivi, a content creator guys, mmetuzoea our lifestyle is normal and we always show you guys our lifestyle. As you can see outside here, everything is messy for now. After we are done with the other room, maybe we'll tutaput all stuff there. Lakini saa hii ukiona hapa hivi, si unaona hizi meza zilikuwa hapa. Saa hii ni chafu, nafikiri everything nafaa ni dust hapa. Inafaa nimalize nioshe yote, ni clean kila kitu, ndio tukipeleka hizi vitu kwa ile room at least tusikuwe na messy. Sasa kuja hapa, utaingia kwa room. As you know guys, normal inafaa ni clean pantry yetu ni chafu. Sasa ukikuja hivyo hiyo room yenye tuko tunatengeneza, tuliwaambia muda tukimaliza tutatengeneza. Hii mlango ilikuanga nje, msijali, ni safi. Tunataka kujaribu tuipake color.
Inakaa hivi juu iliharibika, ilikuwa nje. So kitu ya kufanya tutajaribu kuikala, alafu wacha niwaonyeshe room yenyewe ndio hii. Saa hii inatengenezwa. Ndio hii saa hii inatengenezwa, itapaka rangi na hii nafikiri ndio itakuwa room kubwa zote kwa sana kwa zote. Hii room ndio itakuwa kubwa zaidi kwa zote. Ukiona iko karibu na nini yetu. So anyway, nafikiri hivyo ndio hiko. Saa iko inatengenezwa, floor inaenda kuweka mpya, trimming, kila kitu. Inaenda kutengenezwa saa hii, si mnaona? Ni nyumba tu imeshikanishwa na hii nyumba yenye tulijenga hii saa hii. So itakuwa tuseme sasa nyumba itakuwa room tano, nyumba inaenda kuwa room tano ya watoto ndio hiyo. Saa hii wamecheza bado ni chafu. Room yao saa hii najua vile mnatuelewa kazi. Sasa hiyo saa hii ni inatengenezwa, itamalizwa hivi karibuni. Bas, tuone what next tutaput huko. Tunataka tuweke tupate room ya wageni. Tunataka tupate room ya wageni juu watu hata hapa nipate dining, nipate meza iko. Unajua ukianza maisha unaanza tu maisha polepole. Nafikiria kupata 3 seater hapa na nataka kupata kuna color, nataka ikue color bright hapa pia. Nataka nipate color bright hapa kwa dining pia.
Oh, you went up.
Na ikue not 3 seater, nataka ikue 6. Ikue viti 6 juu unajua mimi ni mtu watoto, napenda watoto wadogo. Mimi napenda kukaa watoto wadogo, napenda wafurahi na tukifanya vitu nao pamoja hapo itakuwa mzuri, sio wengine huku wengine huku. So saa hii hapo si unaona hiyo inatosha tu mimi, Baba Jimmy na Cynthia na so na tukikuwa naye sita, hata natamani ningekuwa naye hata nane, ingekuwa mzuri.
There's another.
Lakini nataka nitafute nipate ya sita, hiyo ndio nimwambie Baba Jimmy nataka sana ikuwe ya sita hapo tujaribu. Kama color nataka ikuwe color bright, ama nikiweka isikuwe shida kupata ya leather ni ngumu. Unajua leather unaweza panguza, hii ya material hii ni mbaya.
A stingray.
Mtoto akimwaga vitu yenye na stain ile mbaya inaweza haribu nini.
So,
So tuko tu plan pole pole tu hivyo ya maisha tunaendelea. Unajua demo vitu tu unaweka Mungu mbele kila kitu. As you know guys, sisi ni content creator.
That looks fake, does it?
Tumezoea kuwaonyesha lifestyle na hivyo ndio mmekuwa mnatuona sana.
Is that really fake? That really is fake. That looks fake. That looks fake, does it?
Hii bado haijachemka.
Yeah. That.
Because those fish can't stay in a line.
Hiyo sasa ni spaghetti sauce.
See those fish that are staying in a line, like stairs?
Spaghetti sauce tunapika. Sasa wacha nichukue cheese.
That's yeah.
Cheese.
That's fake.
Nionyeshe cheese. Sasa haka nika fridge kangu inafaa nikafanyie usafi. Unajua nakafanyanga usafi at least after. Siku ingine ni kuorganize tu vitu, kuangalia penye uchafu iko mbaya kiasi nikitoa, lakini naweza clean after one week hapa.
No, that's
Hivyo nafikiri hivyo nafanya hivyo sasa wasiclean kila wakati.
Those are the ones that
Nani ana clean yake kila wakati?
That's octopus blood.
Najua si wote. Sasa kwa freezer.
That's octopus blood.
Unajua uzuri ndio ya leftover.
That's oh, stingray.
Ukibaki na leftover, hizi nimekuwa napanguza nayo.
Oh, that's stingray. Oh, that's a nice flip.
Sasa hii ni cheese tutaweka juu.
That's a nice flip on the water.
Hawa wamefurahi wako tu.
Yeah. What if you did a flip on the water?
Tunapenda kuweka hii ya slow hii.
What if I did a flip on the water?
Hiyo. Naone. Hii ndio nyumba yangu.
I have one.
Sasa hata nyinyi mnaona siku hizi curtain ya blue haiwachokori. Mlikuwa mnaongea. Lakini iko sawa tu.
Well, I did a lot of stuff.
Saa hii wachokori iko sawa. Sasa kitu yenye nimefurahi, imagine hapo unaweza hata weka kamera hapa.
But sitting down.
Na uzunguke na utembee. Alafu hizi color hizi, unajua kama sisi ma dark skin hivi venye tunakaa hivi wa Afrika hivi.
All
Dark skin, si watu wote dark skin, but sisi watu wenye wako na hii black hii. Hizi nafikiri hii ukuta ni mzuri sana kwa watu wa color kama sisi. Inafanya tukaeko bright kidogo. Sasa anyway, sisi tunangoja lunch. Nitakuwa naweka mkiona. Nafikiri sijui watoto watakula nje ama nini. Unajua niko na watu sipendi ikuwe chafu. Sasa hii nafikiri kitu yenye imebaki, unajua tuko na bathroom mbili. Kuna moja yenye inakuwa ukiingia tu kwa mlango ukikuja kuna bathroom moja. So hiyo ni mostly wageni wana use pia. Unajua wanatembea huko kila wakati juu watoto zingine wanakimbia kimbia huko.
you're not gonna go
Wanaendanga ndani, so nafaa kuiangalia, kuweka kila kitu ikuwe safi. Hiyo nafikiri ndio imebaki kitu inafaa nifanye saa hii kwa saa hii. Kando na hiyo, Nimemaliza.
That's a no, it's a fish that goes and puffs up.
Nimerudi kwanza nipike lunch. Nimerudi kwanza kutengeneza lunch.
Puffing. Puffer fish. Puffer fish. The puffer fish.
Ndio hii.
That's a cat.
Ndio hii sasa lunch. Wacha tuone kama imechemka vizuri.
What? That's a text.
Text fish.
Wacha tuone kama lunch imechemka vizuri.
Text
Text fish.
Text.
Text.
Bado.
No, text fish.
Yeah. How has one duck and no duck?
Sasa hii naona kitu ya kufanya, nitaongeza ndani sauce.
Oh,
Inakaa imekauka kiasi.
Gideon would love that. What if I made a fish tank for Gideon, then gave it that to Gideon?
So nikiweka ndani sauce itaifanya ikuwe pia soft. Alafu tuweke ndani cheese.
And then put those
Gideon would love that.
Sasa nitachukua sufuria mimi.
Oh, yes.
Ready?
Sijui ndio iko wapi simu.
He would
Nitachukua sufuria.
He would just want
Nitafanyia kwa pan hapa. Fanyia kwa pan. Alafu what next?
I love fish.
What next?
Gideon fell in love with a fish.
Kili hivi.
Gideon fell in love with fish. Gideon fell in love with fish.
You said Nathan.
No, Gideon. Gideon fell in love with fish. Gideon fell in love with fish.
I remember Tommy said we need to Nathan, save me.
So mimi naonja, lakini kukula sikuli.
Yeah.
Nimetoa kwa microwave, haijachemka vizuri. Niliweka ikadefrost alafu baadaye sasa naweka.
And remember when we put the Nathan back? He cried.
Juu nataka hii sosi ifike ndani vizuri.
Remember? You see Nathan.
Unajua venye inakaa sijui inakauka. Sasa nikiweka ndani sosi inajaribu.
Yeah. Nathan cried a lot.
Nikiweka ndani sosi inajaribu kwa nini?
Not Nathan, Tommy cried. Because if Nathan wanted to take Nathan over, but he didn't.
Sosi inasaidia.
Oh, he's probably gonna go home.
Acha niende niweke kwa fridge.
Nathan, help me!
You're not gonna go up?
Anyway guys, nafikiri nitawaachia hapo, acha sisi tuende sisi tupike lunch.
Oh, Oh, look at that seal.
Bye.
It's doing.